Haleluya, haleluya, haleluya! Ni siku ya kwanza kabisa ya mwezi mpya, mwezi wa Julai 2025. Atukuzwe Mungu aliye hai, Mungu wetu mtakatifu ambaye kwa neema yake ametutunza mwezi wote wa Juni. Ni Julai mosi 2025. Karibu tena kwa mara nyingine katika tafakari ya neno la Mungu ikiwa imeandaliwa na Mchungaji Chris. Inapatikana katika Rhapsody of Realities ama Rhapsody ya Uhakika, na hii ni sauti ya Rhapsody. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema walinzi wa ujumbe utendao kazi. Walinzi wa ujumbe utendao kazi. Neno letu la msingi liko katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 ambao unasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Basi katika ufafanuzi, Mchungaji Chris anasema Injili ya Yesu Kristo tunayohubiri ni ujumbe unaofanya kazi kweli kweli. Ni ujumbe ambao hutoa matokeo yasiyopingika kwa kila mtu anayeuamini. Ndiyo sababu lazima uwe mwepesi na jasiri kuushirikisha ujumbe huu kwa wengine. Nakumbuka, Mchungaji Chris anasema, nakumbuka kuzungumza na mtu mmoja aliyekuwa na tatizo kubwa sana la moyo. Madaktari waligundua kuwa ana ugonjwa wa moyo na wakasema alihitaji kupandikizwa moyo mwingine. Lakini nilipomshirikisha Injili, nilimwambia, wakati ninazungumza na wewe, kutatokea mabadiliko moyoni mwako. Kile unachotakiwa kufanya ni kuamini tu ninachokuambia. Amini tu na unipe dakika chache za umakini wako. Alikubali. Hivyo niliendelea kuzungumza naye nikimshirikisha maneno ya uzima. Baada ya takriban dakika 15 nikamwambia imekamilika. Naye akajibu ndiyo, imekamilika. Baada ya kipimo kufanywa tena, matokeo yalionyesha kwamba alikuwa na moyo mpya. Haleluya. Matatizo yote yalikuwa yameondoka. Nimeona jambo hili likitokea mara kadhaa. Haijalishi tatizo ni la aina gani, Injili hii inafanya kazi. Ni ujumbe wa Yesu Kristo na huleta matokeo kila mahali. Utukufu kwa Mungu. Unapobeba ujumbe unaofanya kazi, unajiamini. Ndio maana Bwana anataka tuwe na ujasiri kuhusu Injili. Hatuwezi kubaki na Injili hii kwa ajili yetu wenyewe tu, kwa sababu inafanya kazi, inafanya kazi kweli kweli. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 8 kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 17, Paulo anasema, kwa maana siionei haya Injili ya Kristo, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza, kisha kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hadi imani. Hii ni tafsiri ya New King James Version. Ujumbe huu hauna mipaka. Unafanya kazi katika kila nchi, kila mji na kwa kila mtu anayeamini. Unabadilisha maisha, unaleta uponyaji na afya kwa wagonjwa, mafanikio kwa maskini na wokovu kwa waliopotea. Tunawezaje kukaa kimya kuhusu ujumbe wa namna hii unaobadilisha hatima na kuwainua wanaume na wanawake kutoka kwenye kukata tamaa hadi kwenye ushindi? Hivyo basi, hubiri Injili kwa ujasiri. Ujumbe huu unafanya kazi. Unafanya kazi kila wakati, kila mahali na kwa kila mtu anayeamini. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa Injili yenye utukufu ya Yesu Kristo inayofanya kazi kila mahali, kila wakati na kwa kila aaminie. Ninahubiri Injili hii kwa kujiamini na kwa ujasiri, nikileta uponyaji, wokovu na mabadiliko kwa wote wanaoamini. Amina. Basi masomo zaidi kwa somo la leo yanapatikana kutoka katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 hadi wa 18 na pia Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Basi Bila shaka ujumbe huu umekubariki na umetufuatilia vizuri sana. Neno hili linakujia kila siku na liko kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Naam, na basi kama hujampa Bwana Yesu maisha yako, hembu kwa uhuru kabisa, kwa ridhaa ya moyo wako, fuatilia maneno haya, omba pamoja nami, sema maneno haya ukiamini kabisa moyoni mwako baada ya mimi. Sema hivi: O Bwana Mungu, ninamwamini kwa moyo wangu wote Yesu Kristo, mwana wako wa pekee. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na kwamba ulimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia sasa. Katika jina la Yesu ninapokea uzima wa milele katika roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Basi kama umesema sala hii, umepata wokovu. Mungu amekusikia na amejibu. Endelea kufuatilia ujumbe huu na ujumbe mwingine wote utakaosikia kuhusiana na wokovu wako. Kama una swali ama una kitu unataka ufafanuzi, basi usisite kutuandikia kwa nambari hii, alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu wangu aliye hai akubariki. Uwe na mwanzo mwema wa mwezi mpya wa mwezi wa Julai. Asante.